Ndugu zangu, kwenye sensa ya watu na makazi, tunayo matumaini kwamba mtapata mafunzo ya siku mbili kupitia wenzetu watu wa sensa, ili wakupeni uelewa juu ya jukumu lenu katika shughuli ya sensa. Ziko kamati za sensa kwenye maeneo mliyotoka katika ngazi ya shehia. Kadhalika ziko kamati za sensa katika ngazi ya wilaya, na zipo kamati za sensa katika ngazi ya mkoa na kule kwenye ngazi ya taifa. Kila ngazi hapa ya kamati ya sensa inalo jukumu kwenye shughuli za sensa ya watu na makazi. Mimi binafsi na niwaombe wenzangu waheshimiwa wakuu wa wilaya wakalisimamie hilo. Tutakupimeni uwezo wenu wa kufanya kazi kwa kuanzia na mafanikio ya sensa ya watu na makazi. Na tutalipima hilo kivipi? Hatutaraji kuwa kuwe na shehia halafu ina nyumba au kaya au familia ambayo haikuhesabiwa. Familia zote au kaya zote zinatarajiwa kuwa zitahesabiwa. Na kwa nini tunahimiza na kusisitiza sana suala la sensa ya watu na makazi? Tunahimiza na kusisitiza sensa ya watu na makazi kwa sababu moja, ndiyo msingi wa mipango ya maendeleo ya mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tukikosa takwimu sahihi kwenye shehia yako, maana yake wewe umeanza kuwa kikwazo katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya shehia, maendeleo ya wilaya, maendeleo ya mkoa na hatimaye maendeleo ya taifa yaweze kukosekana. Kwa hiyo niwaombe sana, jambo hili kuanzia leo lisiwape usingizi. Jambo hili iwe ndiyo kazi ya kwanza, sensa ya watu na makazi. Tuna wastani wa siku 19 zijazo tuingie kwenye zoezi hilo. Sidhani na sitaki niamini kwamba kuna shehia ambayo sheha hatoweza kuzifikia kaya zote zilioko kwenye eneo lake katika hizi siku 19 zilizobaki. Najua kuwa ipo kazi ilishafanywa, lakini tutaanzia hapo tuendelee tunakokwenda. Wale ambao wanaendelea wao watakwambieni kazi iliyofanywa ni ipi na kwa sasa imefikia wapi. Endapo utahisi unapata changamoto, mlipokula viapo mlisema hapa, nitamshauri ipasavyo mkuu wa wilaya. Basi changamoto yako kwa hatua ya kwanza ipeleke kwa nani? Mkuu wa wilaya, ili aifahamu una changamoto gani, akusaidie fikra na mawazo muweze kuitatua. Nyinyi ndio maofisa wa kwanza kule jamani, wa serikali. Sitarajii kwamba mwananchi atakapokuja kwako saa 1 ya usiku, 2 ya usiku ana changamoto nawaambia nishafunga ofisi. Sitarajii. Na kwa nini sitarajii? Changamoto hazina muda, zinaweza zikatokezea wakati wowote. Jukumu lako ni kuzitatua. Usipoitatua, ukianza sababu, maana yake we mwenyewe sasa unaanza kuwa changamoto. Kwa hiyo hili nilisihi sana. Lakini jambo jingine ambalo nilisema niwakumbushe wazee wangu na ndugu zangu ni kwamba kazi hii ni ya utumishi wa umma, ina miiko yake. Na miiko ya kazi hii, la kwanza, inahitaji uifanye kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Usitumie usheha sasa kuwa ni fursa. Tumia kuwa ni fursa kwa kuonyesha uwezo wako. Usitumie kuwa ni fursa kwa ajili ya kuweza kujilimbikizia mali au kufanya jambo lolote ambalo ni kinyume na miiko na maadili ya uongozi katika ngazi yako.
Sisi wote pamoja na nyinyi, kila siku zinazokwenda kwa Mungu tunachunguzwa juu ya mienendo yetu. Kwa hiyo na wewe sheha ambaye leo umeteuliwa na umeshaapa, kama ulikuwa kwa namna moja au nyingine, kwa bahati mbaya sana una tabia pengine hazipendezi kimaadili, badilika. Usipobadilika huenda tutaachana mapema zaidi.